Unyanyasaji maana yake nini? Anaelewa maana ya unyanyasaji kwa wewe mtoto, kama mtu amekunyanyasa maana yake nini? Eh? Haya, Husna,
Kumnyima mtoto mahitaji yake.
Kumnyima mtoto mahitaji yake. Haya, good. Kumnyima mtoto mahitaji yake, unamnyanyasa. Unaona? Husna waelewa. Yaani mtoto umemnyima haki yake. Chakula umesema wewe usile chakula. Nguo kwa sababu nguo ipo umemnyima. Shule umesema usiende shule. Wewe uwe unakaa hapa nyumbani. Kumnyanyasa huko, kumnyima haki yake. Ehe, na anajibu lingine. Karimu alinyosha nawe, karimu niambie, eh? Nini maana ya kunyanyasa? Unyanyasaji. Simama.
Unyanyasaji ni kitendo cha kutokuwa na huruma.
Kitendo cha kutokuwa na huruma, yani umesikia huruma? Kutokuwa na huruma. Kwa mfano umekosea kidogo afu mwalimu anakushika, anakunyonga masikio, anakunyonga masikio, afu anakubeba kwa masikio juu juu. Nani alishai kuona hiyo? Yaani umeshika masikio unabebea juu juu kwa masikio. Nani alishai kuona? Nani alishai kuona mwalimu amefanya hivyo? Anakushika hivi masikio, alafu anakubembelesha juu juu, miguu haikanyagi chini. Nani alishai kuona hiyo? Mwalimu kachukia. Umeshai kuona? Ni ukatili, ni unyanyasaji. Si ndio watoto? Ehe. Kwa sababu hiyo imezidi kipimo kile cha kawaida cha adhabu, cha kipimo cha kawaida cha kukufundisha kama mtoto. Piga makofi. Rudi. Pesa. Haya, sasa watoto wazuri. Haya, sasa nataka pia mniambie watoto. Mniambie watoto. Ehe. Je. Niambieni ni vitu gani vinaweza vikaathiri taaluma yako, usiendelee na shule, usimalize shule, usisome shule. Ni mambo gani ambayo hayafai ukitendewa yataathiri taaluma yako, shule yako, maendeleo yako ya shule? Flora? Sauti? Mimba za utotoni. Oh, piga makofi. Mimba za utotoni. Yaani wewe mtoto unaisoma shule leo, unatakiwa ujihadhari. Wewe msichana usome shule yako vizuri, usijishughulishe na mambo ambayo yatakufanya upate mimba, mambo ambayo yatakufanya shule yako usisome, usimalize la saba, usimalize form 4, usimalize, usifike form 2. Hayo yote tunasema kwamba yataathiri, kwa hiyo lazima ujihadhari. Oh, vizuri kabisa. Ehe, nyingine? Ehe. Mbili wewe ji. Jina lako nani? Baraka, ehe. Kuvuta bangi. Wewe ukianza kushika unaanza kuvuta bangi. Oh, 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 oh. Hatari. Hatari, si ndio? Kwani bangi ina madhara gani?
Mapafu.
Kuharibu mapafu, ehe. Nyingine? Magonjwa ya moyo. Mwingine? Ehe. Ismaila?
Pombe.
Pombe, anasema pombe itamwathiri. Eh? Eh?
Unamkataa mzazi wako na unakataa kwenda shule.
Unakataa kwenda shule, mara ushaanza kuvuta bangi, akili haifanyi kazi vizuri, mambo ya msingi unayakataa. Haya, tuendelee. Nitajie mambo yale ambayo yataathiri elimu yako, taaluma yako.
Kukaa chimbo.
Kukaa chimbo. Uende shule unaenda kukaa kwenye mashimo kule. Kule kule kuna watu wenye tabia mbaya. Kule kule kuna machimbo kule, kwenye chimbo kule kuna wale wavuta bangi, kuna walevi, kuna kila aina watu wabaya. Haya, ehe, la mwisho Bakari.
Ngono.
Ngono. Eti, si ndio? Wewe mtoto unatakiwa usome shule, usome shule. Haya, vizuri kabisa watoto. Haya, jipigeni makofi kwa kujibu vizuri.